Mrembo Zuchu anamchanganya sana Diamond Platnumz kwa makubwa ambayo anaendelea kuyafanya kwenye karia yake ya muziki, na unafahamu kile ambacho anaendelea kukifanya. Ilisikika sauti ya Simba Platnumz, Diamond Platnumz juzi hapa wakati Zuchu kanunua range mpya. Diamond Platnumz aliandika kwenye Instagram account yake na aliandika, unaniheshimisha sana Zu. Moja kati ya sababu kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiitoa inayomfanya Diamond Platnumz kuto regret kuwa karibu na Zuchu na kusema sometimes hawa jamaa hata nyota zao ni kama zinaendana, wote ni mahard worker, yani ni wapambanaji, asikwambie mtu bana. Unaona anachokifanya Zuchu kwenye mziki wake jana kupitia tuzo za TMA, pia unafahamu kilichotokea. Zuchu alizizoa kama njugu. Mara ya kwanza nakumbuka msanii kubeba tuzo nyingi kuanzia 5, hii kutokea Bongo, alianza braza yetu anaitwa 20%, asilimia 20 hizo. Ni brother ambaye alionekana kuzoa tuzo nyingi sana za kibongo kipindi hicho tukiwa na Kilimanjaro Awards, kama nitakuwa sikosei, kama niko siko sawa utani correct. Wanasema if I'm mistaken unaweza ukani correct. Nakumbuka baada ya hapo Diamond Platnumz pia alikuja kuzoa tuzo 8. Bana, na baada ya hapo ikaonekana kama sasa mmeanza kugawa tuzo kama mchezo tu wa kuchezea, kwa sababu baada ya 20 Platnumz Diamond alikuja kufunika mchezo. Kama unavyojua Diamond amekuwa ni mtu ambaye kila kinachoanza kwa udogo kwake humalizika kwa ukubwa. Zuchu akiwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya mambo makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa siku ya jana aliweza kujidhorea tuzo takriban tuzo 5 kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava. Moja kati ya tuzo ambayo iliwavutia watu wengi ni ile ya wimbo bora wa mwaka huu unaitwa Kwekwi. Ni wimbo ambao umefanya poa na umesumbua watu wengi sana, though watu wanatoa mawazo pia bana. Kwenye Instagram ya Zuchu ameshare na sisi picha ambazo mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema ni picha pendwa sana, akitamba na tuzo zake ziko 5 hizi mezani pale. Na tamani nitoe zawadi pia mimi kwa Zuchu kwa sababu of course amekuwa ni mpambanaji sana, anafanya vitu vingi heavy vizito. Kwenye jumbe hapa utaona watu wengi wanamsifu sana Zuchu na wengi wanamtaja Diamond Platnumz. Wengine wanasema huyu ni mwanamke ambaye ukiwa naye maybe mtafika mbali kwa mambo ambayo anayafanya, kwa sababu unachokiwekeza bro kinarudi, litani yake unaiona. Amekuwa akijipambania sana. Ni mtoto wa kike pekee kutokea WCB, lakini si kweli kwa sababu kuna kipenzi pia cha Diamond Platnumz anaitwa Queen Darleen. Nimesema ni mtoto wa kike wa kipekee kutokea WCB kwa sababu Queen Darleen yupo WCB kama ndugu. Yani wengi huwa tunaichukulia hivyo kwamba si msanii kama tunavyofikiria, bali Queen yupo WCB ni kwa sababu moja kati ya sababu kubwa iliyomfanya yeye kuwepo pale ni undugu kati yake na Diamond Platnumz, japo tulikuja kufahamu kwamba undugu haupo ila ni mitikasi tu za hapa na pale. Zuchu anaonekana ndo msanii wa kike pekee kutokea nje ya WCB ambaye anafanya poa pale Wasafi. Kwenye jumbe watu wengi pia wanahoji kwa sababu WCB kiujumla imecorrect mkusanyo wa tuzo 5, imekusanya tuzo kama 8 jumla ya tuzo zote, au kijumlisha na tuzo ya Mbosso 1 na Diamond Platnumz alipata tuzo 2, japo mwanzo alikataa asipewe tuzo hizi kutokea TMA, lakini amepewa tuzo yake. Kirefu cha TMA ni Tanzania Music Awards, maybe na kutoa nje ya reli kidogo. Hiyo ndio maana halisi ya TMA. Zuchu kazizoa kama njugu, anakuwa msanii wa kwanza kuchukua tuzo nyingi tangu zianzishwe hapa Bongo kwa kuzoa tuzo 5. Wanasema ukianza na moto huu inabidi uwe na nguvu kubwa sana ya kufanya kazi, kwa sababu kumaintain status ya uchukuaji wa tuzo kama hivi sio kinyonge. Kwenye jokes hapa kuna moja kati ya mdau ambaye yeye ni mtu tu mwenye chuki zake, sijui hata ameitoa wapi hii mada, ila anahusianisha uchukuaji wa tuzo wa Zuchu na Nandy, akisema eti Nandy ana vitu vingi sana vya kujivunia kuliko hata Zuchu, japo watu wengi wanamponda Nandy kwenye hili kwamba umebase kwenye ndoa, umesahau mziki na watoto kama kina Zuchu wanaanza kukukalisha. Unafahamu kama mshindani wa Zuchu mkubwa ni Nandy, kwa hiyo watu wengi wanamshindanisha Nandy hapa kwamba kwa sasa haya mambo ya tuzo atasikia redioni mama.
Huyu jamaa anasema Nandy ana faida kubwa kwa sababu mtu anayejivunia ndoa huwezi kufananisha na mtu ambaye anajivunia tuzo. Hongera nyingi kwako Zuchu kwa kile ambacho umekifanya, umemheshimisha Simba Platnumz, Diamond wako. Penzi maybe litarudi pia kwa energy hii. Hey, see you next time. Anaitwa Zuchu, mimi naitwa.